Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wa Sibuka TV. Leo tena ninazo shukrani nyingi mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipa tena neema hii kuwepo mbele yenu watazamaji. Ni kipindi chetu kile kile ambacho ni cha misingi ya imani ambacho kwa neema ya Mungu basi ninakiratibu mimi mchungaji Dr. Chubwa Vitusi wa kanisa la EAGT Sinza. Tunaendelea na ninaomba kabla hatujaendelea zaidi nipate kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa Ibrahimu, Yakobo, Musa, Isaka, asante kwa sababu ya wakati huu na mlio mzuri, na Bwana nakwenda tena kunena kwa neema yako Roho Mtakatifu ukapate kunisaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa wangu mtazamaji, kipindi hiki ni kipindi cha misingi ya imani na tuko katika msingi ambao ni wa kuona kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimefululiza, nadhani sasa hii ni wiki ya tatu nikizungumza habari za Roho Mtakatifu. Nikasema Roho Mtakatifu alitabiriwa. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila mtu anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na nisome, nirejee tena maandiko ambayo nimeshayasoma mtazamaji wangu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Nisome tu mistari ya kwanza minne, yaani mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Siku ile ya Pentekoste, siku 50 baada ya Pasaka, Biblia inasema walikuwepo wote wakimwomba Mungu. Maana Yesu alikuwa amesema, kama nilivyowahi kusema huko nyuma, mtazamaji wangu, aliwaambia msiondoke mjini hapa, kaeni hapa mpaka mvikwe uwezo, mvikwe nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nilisema Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ni wa msingi sana. Na ukitaka kujua ni wa msingi ni pale Yesu alipowaambia wasiondoke hapo mjini, lazima kwanza wasubiri wajazwe Roho Mtakatifu. Na mambo hayo yakatimia siku ile ya Pentekoste ambayo nilisema ni siku ya 50 baada ya sikukuu ya Pasaka. Na kilichowatokea kujua wamejazwa Roho Mtakatifu ndicho ambacho nimesoma katika ule mstari wangu wa 4, yani kwa maana Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo tunajua mtu amejazwa Roho Mtakatifu, pamoja na mambo mengine yanaweza kujitokeza mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, lakini kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Kwa hiyo leo wapenzi wangu watazamaji, nataka kuzungumza habari kwa nini kila mwamini, kila aliyemwamini Yesu Kristo na akapokea Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Kwa nini ni muhimu kunena kwa lugha? Leo niko na hilo, na Mungu akinisaidia wakati nikisaidiwa na wakati nitaweza kuendelea kidogo pia somo ambalo nitalianza na kulimaliza labda wiki ijayo. Kwa nini kila aliyemwamini Yesu Kristo au kwa nini kile aliyeokoka anatakiwa kunena kwa lugha? Moja sababu, na kuzungumza sasa sababu. Kunena kwa lugha ni ishara ya mwanzo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tunajua mtu amejazwa Roho Mtakatifu kwa ishara hiyo ambayo ni ya kwanza kabisa, kunena kwa lugha au kusema kwa ndimi. Ndio maana katika Marko 16:17, katika Injili ya Marko sura ile ya 16 mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watasema kwa lugha mpya. Yaani Yesu alikuwa akiwaambia, anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye atakayeamini na kubatizwa ataokoka, lakini yeye yule atakayekataa kuokoka basi atahukumiwa. Ndipo akaendelea Yesu akasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na hao waliookoka, waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Anasema kwa jina langu watatoa pepo. Na wewe mpendwa mtazamaji, umeona mara nyingi sana watu wakitoa pepo, na pengine nawe ni mmoja wa watu umetoa pepo. Lakini akaendelea akasema watasema kwa lugha mpya waaminio, pamoja na ishara nyingi mbalimbali walizonazo, lakini hao waaminio, hao waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanatoa pepo, wanakemea majini, wanakemea nguvu za giza, nguvu za kichawi. Lakini nyingine ni watasema kwa lugha mpya, kwamba ni muhimu wajazwe Roho Mtakatifu, ndio maana yake. Na wakishajazwa Roho Mtakatifu, basi ishara, tutajuaje wamejazwa Roho Mtakatifu? Watakapoanza kusema kwa lugha mpya. Na nikasema lugha mpya maana yake ni nini? Mwingine anaweza kahoja kauliza lugha mpya maana yake ni nini? Nikasema kwa asili ya mtu, mwingine anaweza kujua lugha tatu, labda lugha ya mababa yake na mama, lugha labda ya Kiingereza na Kiswahili. Atakapojazwa Roho Mtakatifu atakuwa haongei ile lugha ya asili, kwa maana kama ni Mchaga haongei Kichaga tena, au kama anajua Kiswahili haongei Kiswahili tena au Kiingereza, ni lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wangu. Kwa hiyo kwa nini kila aliyeokoka anatakiwa kunena kwa lugha? Ni muhimu, kwa sababu ndipo tutajua amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni ishara ya mwanzo ya kujazwa Roho Mtakatifu, anaponena kwa lugha, anaponena kwa ndimi. Ishara zingine zinaweza zikajitokeza, leo tutasema huyu amejazwa Roho Mtakatifu tutakapoona amezungumza kwa lugha. Kwa hiyo inawezekana wewe unayenitazama, mtazamaji wangu, umeokoka, una miaka 6, una miaka 7, una miaka 10, unaona umeokoka, ni sahihi, ni vema, lakini hujajazwa Roho Mtakatifu. Usiseme kwa kuwa umeokoka umejazwa Roho Mtakatifu. Ziko kazi za awali za Roho Mtakatifu ndani ya mtu, hata ndani ya mpagani. Ndiye yeye anayemhakikishia kwamba hapo umetenda dhambi, nenda kwa Yesu, okoka. Lakini bado huo sio ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Naona? Ndio maana ule mstari wa 4 nirudie tena, Matendo 2:4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa tunaona hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini Biblia inazungumza, inasema kwamba huko Yerusalemu kuliko kuwa na kanisa kuu, kanisa la kwanza lilipokuwepo, mitume wakasikia kwamba Samaria, mji wa Samaria, nao kule kuna wanafunzi wamemkubali au kuna watu wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo Biblia inasema wakamtuma Petro na Yohana wakaenda huko. Katika Matendo ya Mitume sura ya 8, labda ningesoma sura ya 8 mstari wa, nianze na mstari wa 14. Habari hizi ili zipate vizuri mtazamaji wangu, ni habari nzuri uone. Anasema mstari wa 8, samahani, mstari wa sura ya 8 mstari ndio wa 14 ndio anasema na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Sikia mtazamaji wangu, maandiko hayo tukiyatafakari vizuri, hatuoni hapo kwamba wamenena kwa lugha. Haijaandikwa wamenena kwa lugha, hatuoni hivyo. Anasema tu kanisa lililokuwa Yerusalemu au mitume waliokuwa Yerusalemu wamesikia tena injili imefika kule Samaria, na kule Samaria kuna watu wameokoka, wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakamwambia Petro na Yohana, nendeni Samaria, tumesikia kuna watu nao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kazi tunayowatuma kwenda kwao ni kuwaombea wampokee Roho Mtakatifu. Na walipokwenda, ndio maandiko haya mtazamaji nimesoma, wakawaombea, Biblia inasema wakapokea Roho Mtakatifu au wakajazwa Roho Mtakatifu. Sikia sasa mstari wa 18 unavyosema. Anasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono wangu Apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Sikiliza mtazamaji wangu, huyu Simoni alipoona wanajazwa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono, hapa hatujasikia lugha kwamba nena kwa lugha, lakini ninachotaka kukwambia mtazamaji wangu ni kwamba Simoni alijuaje basi kama amejazwa Roho Mtakatifu? Maana Yohana na Petro wamewekea mikono wale watu waliokuwa wameokoka kule Samaria. Biblia inasema wakapokea Roho Mtakatifu. Huyu Simoni ambaye huko nyuma kwanza alikuwa ni mchawi na watu walikuwa wameisha kumwamini na kusema hizi ni nguvu za Mungu zinatenda kazi, kama ambavyo watu wanaamini sasa mambo ya miujiza huko yanatokea, na wengine wanafikiri pale ndipo pana Mungu kwa sababu tu ya ile miujiza. Simoni, Biblia inazungumza, huyu mchawi alikuwa amewaaminisha watu kwa miujiza aliyokuwa akifanya ya kiuchawi, wakaamini ni Mungu. Lakini inashangaza na inabariki kuona kwamba alipokuwa sasa amekutana na watu wa Mungu wanaotenda miujiza halisi ya Mungu, na yeye Biblia inasema akaachilia na uchawi pale. Na hapa alipoona sasa watu wanawekewa mikono, ni mikono tu kwa kuombewa, wanapokea Roho Mtakatifu, naye akasema na mimi naomba nitawapa hata mali, fedha nitawapatia, ili na mimi mnipe uwezo huo kwamba nikimwombea mtu apokee Roho Mtakatifu. Sasa hapa hapajaandikwa kwamba walisikika wakinena kwa lugha, haijaandikwa kama hapa, imekaa hivyo hivyo. Lakini niulize, Simoni alijuaje kwamba Petro na Yohana alipoweka mikono yao juu ya hao watu wakapokea Roho Mtakatifu? Bila shaka atakuwa aliwasikia wakiongea kwa lugha. Ndio maana akasema nipeni na mimi uwezo huu, niko tayari kutoa hata fedha ili na mimi nikimwekea mtu mikono tu tap ajazwe Roho Mtakatifu. Ndipo Petro anamkemea. Kwa hiyo nilikuwa nasema ishara ya ni muhimu kunena kwa lugha kwa sababu ni ishara ya awali, ni ishara ya kwanza, ni kidhibitisho kwamba huyu mtu sasa amejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Nataka kuendelea mtazamaji wangu, kama ndio labda unafungua Sibuka TV unakuta tunaendelea. Mimi ni mchungaji Chubwa Vitus wa kanisa la EAGT Sinza. Niko hapa Sibuka TV, lakini kipindi kilicho mbele yetu sasa ni Misingi ya Imani. Misingi ya Imani ni kipindi ambacho kiko hewani, kinarushwa hewani kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili mpaka saa 4, lakini kinakuja kurudiwa tena saa 5:30 mpaka saa 6:30. Unaweza ukafuatilia, kuna mafundisho mbalimbali humo, tutakuwa tunaendelea. Lakini sasa ni umuhimu wa lugha kwa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? I mean, kama asiponena kimekosekana kitu gani? Tatizo liko wapi asiponena? Akasema amejazwa Roho Mtakatifu. Lipo tatizo. Sababu kunena kwa lugha, nimesema sababu ya kwanza ni ishara ya kujua kwamba huyu mtu sasa amebatizwa kwa Roho Mtakatifu, amejazwa Roho Mtakatifu. Sababu ya pili ni kujijenga. Kunena kwa lugha ni kujijenga kiroho. Kunena kwa lugha, kunena kwa ndimi ni kujijenga kiroho, kujijenga kiroho. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Paulo akiwaandikia Wakorinto katika ule waraka wake wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anayenena kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Naam. Kwa hiyo sababu ya pili kwa nini tunapojazwa Roho Mtakatifu tunene kwa lugha, umuhimu wa kunena kwa lugha kwake yeye aliyejazwa Roho Mtakatifu ni kwamba anajijenga kiroho. Ndio maana nimesoma huu mstari wa 4 katika ile waraka wa kwanza 14, wa Korinto 14. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Sasa tafsiri ya Kiyunani pale ambapo Kiswahili inasema kujijenga nafsi, tafsiri ya Kiyunani inasema kujitia nguvu au kujichaji, kujitia nguvu, kuchochea. Naona ndivyo ninavyozungumza. Kwa hiyo kumbe mtu anaponena kwa lugha, Hiyo Kiswahili inaposema kujijenga, lakini tukirudi kwenye tafsiri ya Kiyunani, na kwa nini mpendwa mtazamaji nazungumza Kiyunani? Labda niseme Biblia hii yenye vitabu 66 imegawanyika katika sehemu kubwa mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 39, navyo lugha ya asili, lugha ya kwanza kabisa iliyoandika ni Kiebrania kwa ukubwa, lakini Kiaramu na lugha zingine labda chache, lakini zaidi ni Kiebrania na Kiaramu kidogo. Sasa Agano Jipya nalo ambayo ni sehemu ya pili ina vitabu 27, imeandikwa kwa Kiyunani na Kiaramu pia. Kwa hata Yesu aliposema ele ele lama sabaktani, ele ele lama sabaktani ni Kiaramu, lakini zaidi ni Kiyunani. Kwa hiyo hicho Kiyunani ndio, kama kungekuwa na Biblia za Kiyunani, kusema kweli ndio tungekuwa tunapata maana zingine halisi kabisa kwamba hapa alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo ninasema kwenye Kiswahili anaposema yeye anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake, tukienda kwenye tafsiri za kale, katika Agano Jipya, Agano Jipya lililoandikwa kwa Kiyunani, Kiyunani wameandika ni kujichochea, yani kunena kwa lugha ni kujichochea, ni kujichaji, ni kujitia nguvu. Kwa Roho Mtakatifu ndio maana unakuta mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anakuwa mwepesi. Anakuwa mwepesi. Maana ndio Yesu akasema mtapokea nguvu. Unaona, nguvu nishati. Sijui kama ingeweza kuwa inaeleweka hivyo. Yaani ni nguvu. Ukipokea Roho Mtakatifu unapokea nguvu ya kukuonyesha kutembea, usichoke katika wokovu, uweze kukesha, uweze kufunga. Na mfano, ndugu watazamaji, nilitoa vizuri sana nikasema Yesu alikuwa anamaanisha aliposema msiondoke mjini humu mpaka mjazwe Roho Mtakatifu, alikuwa anamaanisha, alikuwa anaelewa. Nilitoa mfano mmoja mzuri sana kwa mawazo yangu, nafikiri ni mfano mzuri kwamba Petro kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu hana nguvu za kumsaidia kushinda. Kwa hiyo anapomfuata Yesu Kristo, Yesu Kristo wakimpeleka Praetorio, nyumba ya uliwali, kwenda kumuhoji Petro, ilikuwa vyepesi kusema simjui huyu, amemkana. Na sio mara moja, ni zaidi, ni mara tatu, wapendwa. Na wewe unayenitazama umeshamkana hata kwa dhambi mlizo unayofanya na wengine unayoendelea kufanya, kwa sababu huna nguvu, huwezi kushinda dhambi ya uongo, dhambi ya utapeli, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uasherati. Leo makanisani umo wenye majina ya Wakristo wanamwabudu Mungu kila siku, wanapokea sakramenti ya chakula cha Bwana kila Jumapili. Hivyo ni watumishi, ni wazee wa makanisa, ni wa mashemasi, ni watumishi kama mimi. Kwa hiyo Petro alianguka na yeye kwa kukana Yesu, akasema mimi simjui. Na nikasema hata alipokuja yule kijakazi kabinti kadogo tu, napo alimwogopa. Itakuwa ni vyepesi kwako kuogopa kama huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anenaye kwa lugha anajijenga, anajichaji, anajichochea. Ni sawa na mtu una simu lakini kama haina nini, haina chaji, haina mawasiliano, haina chochote. Kwa mfano sasa simu nyingi zina tochi, simu zilizo nyingi zina tochi. Sasa wewe una simu ambayo haina chaji, unaona, hujaichaji, haijakamilika. Ni simu ina beti lakini beti imekufa. Kwa hiyo panaingia giza, unataka kumulika, huwezi kumulika kwa sababu hiyo, maana ili ugeuze iwe tochi, unashangaa ukiwasha haitoi nuru. Yesu akasema enendeni katika ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Umeshindwa kuwa nuru ya ulimwengu kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Na pengine ulishajazwa Roho Mtakatifu muda mrefu, huneni kwa lugha ili kujijenga au kujichaji kwa tafsiri ya Kiyunani. Kwa hiyo umepoa, na ulipopoa tayari madudu ya ibilisi yamekuingia. Tabia za kiibilisi na za kishetani ndizo ulizo nazo, ndizo wengi walizo nazo. Hakuna, si nuru tena, si nuru tena. Na ndio maana katika Agano la Kale kulikuwa na moto wa madhabahu haukuruhusiwa kuzimika.
Roho Mtakatifu asizimike tena. Maandiko mengine yanasema msimzimishe huyo Roho Mtakatifu. Anatakiwa kububujika ndani ya maisha yetu kila siku, abubujike ndani ya maisha yetu, tunene, kwa sababu unaponena unajijenga, kwa lugha ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiyunani unajitia nguvu, unajichaji kama betri ya gari. Hiyo ilikuwa ni sababu ya pili kwa nini inampasa mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anene kwa lugha. Sababu ya tatu, tunaponena kwa lugha tunawasiliana moja kwa moja na Mungu mambo ya siri. Hiyo ni sababu ya tatu, ndugu wapenzi watazamaji, kwa nini ni muhimu aliyejazwa Roho Mtakatifu anene kwa lugha. Sababu ya tatu ndiyo hiyo, tunaponena kwa lugha tunawasiliana moja kwa moja na Mungu mambo ya siri. Nimesema sababu ya kwanza ni ishara, kunena kwa lugha ni ishara ya kwanza kwamba huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini sababu ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu au umuhimu kwa nini anajazwa Roho Mtakatifu, kwamba kunena kwa lugha ni kujijenga kiroho, na nimesema hiyo ni tafsiri ya Kiswahili, lakini ya Kiyunani ambayo ndio lugha ya asili iliyoandika Biblia inasema ni kujitia nguvu, ni kujichaji. Yani mtu unakuwa na nguvu za kiroho, moto wa Roho Mtakatifu hauzimiki ndani yako. Na nikasema hata katika Agano la Kale moto wa madhabahu ulikuwa usizimike. Ni Walawi 6 ukisoma mstari wa 15 unasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Sasa niko sababu ya tatu kwa nini tunatakiwa kunena kwa lugha. Tunaponena kwa lugha tunawasiliana moja kwa moja na Mungu mambo ya siri. Mungu ana mambo ya siri. Kuna mambo mengine ni ya siri, lakini kwa Roho Mtakatifu unaponena basi unakuwa unawasiliana moja kwa moja na Mungu mambo hayo. Sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Ningeweza pia pale nikasema kusikia atasikia, ingawa Biblia inasema hakuna asikiaye, anamaanisha hakuna atakayejua. Kiswahili ndivyo kilivyoandika. Anasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Ni kama kusema hakuna ajuaye. Kusikia atasikia, lakini hatajua, hatajua, hata yeye mwenyewe hajui, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unajazwa Roho Mtakatifu, unaanza kunena kwa lugha, wewe mwenyewe ile unachoongea huelewi unachokiongea, yule naye wala hasikii, anasikia lakini haelewi mambo ya siri. Ngoja nikwambie, Biblia inasema, na tutaona huko mbele pia, tutaliona hilo kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo. Mimi hapa Mwalimu Chubwa naweza nikawa naomba sina mkate kesho asubuhi, sina mkate kesho asubuhi, nitakunywaje chai? Ninajua Yesu alisema ombeni mtapewa, kila ombaye atapata, atapata, atapewa. Kwa hiyo kwa kesho asubuhi mimi najua sina mkate, ni haki yangu kwenda mbele za Yesu Mwokozi wangu, ni haki yangu kwenda mbele za Mungu Baba, maana yeye ni Baba. Nimuombe Baba, tazama sina sukari, sina mkate, nipe mkate. Lakini Roho Mtakatifu na Mungu Baba na Yesu Kristo mwana wa Mungu wanaojua kuna jambo zito pengine kuliko sukari na mkate. Nikianza kuomba mimi nitumie ile neno labda pengine napoteza wakati tu, pengine napoteza wakati tu, naweza nikasema hivyo, ni kama naupoteza wakati, kwamba mimi niombe sukari, niombe mkate. Roho Mtakatifu anayejua kesho ninasafiri, kwa mfano naenda Singida, naenda Tabora, naenda wapi, anajua lile basi nitakalolipanda tayari limetegewa tanzi na ibilisi linapinduka. Anaweza kuanza kuniombea kwa kuugua kusikoweza kutoka, maana yeye ni Mungu, anajua. Nilipokuwa nazungumza habari za Roho Mtakatifu ni Mungu, nilisema ana sifa za pekee alizo nazo Mungu Baba. Kwa hiyo anajua kutakuwa na safari. Kwa hiyo yeye atageuza Na aanze kuniombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye badala ya mimi ningeendelea kuomba nipe sukari, nipe, nipe, nipe mkate, nipe, yeye atageuza sasa, kwa kuwa nimejazwa Roho Mtakatifu, ataanza kuniombea. Na shangaa ulimi unabadilika. Kama nilikuwa naongea kwa Kiswahili, sio Kiswahili tena, naanza kuongea kwa lugha, kwa ndimi. Naona sasa na mimi sijui ninachoomba, lakini mambo ya siri sijui. Lile gari likifika Kitonga, mimi nilikuwa naenda Mbeya, lingepinduka na pengine likapinduka kweli, lakini yeye amesha niombea. Anasema, Baba, mtazame mtumishi wako, lile gari ambalo amesha pata na tiketi kule linaenda kupinduka, lakini okoa, na sio yeye tu, okoa, okoa, okoa na waliomo ndani. Faida ya Roho Mtakatifu. Kwa tunaponena kwa lugha tunawasiliana moja kwa moja na Mungu mambo ya siri. Hiyo ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ya kwa nini kila aliyejazwa Roho Mtakatifu anapaswa anene kwa lugha ni kwamba kunena kwa lugha kunatukumbusha uwepo wa Roho ndani yetu, kunatukumbusha. Yaani napokuwa naomba, mtazamaji, unapokuwa unaomba kwa Roho Mtakatifu, kwa maana ya ndimi, ni kumbukumbu kwamba Roho Mtakatifu ninaye. Ninaye, unaona? Ndio maana katika maandiko yanazungumza Yohana 14 mstari wa 16 na 17. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16 na 17 anasema, Yesu alisema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu, yani wale ambao hawajaokoka, anasema hauwezi kumpokea. Mtu ambaye hajaokoka hawezi kupokea Roho Mtakatifu, kwa kuwa huo ulimwengu au yule ambaye hajaokoka hamuoni Roho Mtakatifu wala hamtambui. Lakini Biblia inasema bali ninyi na wewe unayenitazama unamtambua, maana anakaa kwenu naye anakuwa ndani yenu. Kwa hiyo tunaponena kwa lugha ni kumbukumbu kwamba ninaye Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Hilo usilisahau mtazamaji, Roho Mtakatifu ni Mungu. Na tunaweza tukakosana na Roho na Mungu, Mungu akatuacha. Anasema mkiniacha mimi nami nitawaacha. Ulipoendelea kutenda maovu, Roho Mtakatifu akakwambia hilo jambo baya, hasira mbaya, fitina mbaya, chuki mbaya, ulevi mbaya, uongo mbaya, uzinzi na kadhalika na kadhalika. Ulipoacha kuendelea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, aliondoka. Na wewe ukaendelea kuingia kanisani kama kawaida, kufanya huduma kama ambavyo nimezungumza kama kawaida, lakini yeye aliondoka, ameshaondoka. Kwa hiyo unapoomba ni mkavu mkavu, hakuna lugha zilizopo, ni ishara kwa maneno mengine ya kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu keshaondoka. Hali kadhalika unapoomba ukibubujika ukaendelea, halafu lugha ukasikia Roho Mtakatifu anaanza kuomba kwa lugha, ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yu ndani yako. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya nne kwamba kunena kwa lugha kunatukumbusha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu au katika maisha yetu. Haleluya. Na sababu ya tano ambayo ni sababu ya mwisho, zipo nyingi, lakini kama Roho alivyonijalia mwenyewe nimejaribu kuzileta hizi hapa. Na toka mwanzo nilisema najaribu kuleta kitu kidogo kiongeze yale mengi na mazuri uliyo nayo. Kwa hiyo sababu hii kwa muktadha wa somo langu ni sababu ya mwisho kwa nini tunene kwa lugha, kabla sijaingia muda uliobaki, kabla sijaingia kuanzisha somo lingine, kama vile nimesema ni somo hilo hilo lakini kipengele kingine. Kuomba kwa lugha ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba kwa lugha, yaani umejazwa Roho Mtakatifu halafu unanena kwa lugha. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, nimesema ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 26 nasema, kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe huwaombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndilo lile ambalo nimelizungumza hapo, nikasema nitalirejea dakika moja ijayo.
Kunena kwa lugha. Kwanza kujazwa Roho Mtakatifu faida, halafu baadaye unene kwa lugha, kunena kwa lugha. Yaani nilisema somo hili lituletee kiu, shauku kwamba kwa nini mimi sijajazwa Roho Mtakatifu. Somo hili lituletee kiu, shauku kwa nimenena kwa lugha mara moja, mara mbili, siku nilizokuwa naokoka, leo siendelee. Kwa nini? Kwa sababu upo umuhimu wa kunena kwa lugha. Kwa sababu hii sababu ambayo ni ya mwisho kwa muktadha wa somo langu, kuomba kwa lugha ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na hapo dakika mbili tatu zimepita, nimesema unaweza ukaomba ukatumia masaa mawili matatu umeomba, lakini hujaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Umeomba mambo yako tu, umeomba mambo yasiyokuwa ya msingi. Lakini Roho yeye ajuaye mambo ya siri, mambo ya ndani, mwenye kujua na mafumbo ya Mungu. Oh, unapoingia katika kunena kwa lugha, basi anaomba yeye, anaomba yeye, anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo mpendwa wangu mtazamaji, nilikuwa nazungumza umuhimu wa kuomba kwa lugha, kwamba kuomba kwa lugha ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na nilikuwa natoa ushuhuda wa namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ananiombea kwa safari yangu ya kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Yaani ameomba, fikiri, kutoka Iringa mpaka huko Mikumi, ndio tunakuja kupata ajali. Iko faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kwenda kwenye kipengele kingine, faida za Roho Mtakatifu katika maisha yaliyokoka. Faida. Hapa nimemaliza kipengele cha lugha. Huyo Roho Mtakatifu akikujaza, ukijazwa Roho Mtakatifu, ni muhimu kunena kwa lugha. Na tukasema ni ishara ya kwanza ya kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu, na tukaona pia sababu zingine. Sasa nataka kusema kwa ujumla wake faida za Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu anayemjua Mungu au aliyeokoka. Faida ya kwanza, Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu anashuhudia juu ya uhusiano wetu na Mungu. Hakuna jambo ambalo lina maana zaidi kwangu mimi ninavyoona kutunza mahusiano yangu mimi na Mungu. Mahusiano yako mtazamaji na Mungu yakivunjika, iko hatari, iko hasara, kwa sababu utakuwa wewe unakwenda huku, wewe unakwenda huku. Mahali pengine Mungu amesema mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu. Kwa hiyo ili njia zetu na mawazo yetu vikutane, lazima pawe na mahusiano mazuri kati ya mtu na Mungu. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anaweza kushuhudia kwamba hata sasa wewe Chubwa na wewe unayenitazama, mahusiano yako na Mungu ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Katika kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu. Naona hata sasa Roho Mtakatifu anashuhudia na wewe. Ndio maana ni jambo jema, yaani unapotenda kosa unajua, unaambiwa, Roho Mtakatifu anakuambia hapa pana tatizo. Unatafuta hiyo kazi, lakini unataka kuipata kwa njia isiyo sahihi, unataka utoe rushwa. Hujaolewa binti, unatafuta mwana, unatafuta mtoto, lakini hujawa na subira kusema usubiri uolewe ndiposa uzae. Unataka kuchepuka, ingawa unamjua Mungu, umeokoka, lakini uitwe tu mama, ni kosa. Roho Mtakatifu anakwambia. Roho Mtakatifu hushuhudia uhusiano tulionao na Mungu. Anakwambia hapa wewe ni mtu wa Mungu, natakaje kufanya jambo hilo? Umeombewa, umeomba, umefanyeje kwa habari ya ugonjwa wako, hujapona. Unamkimbia mchungaji wako, unapita, unaenda kwenye ibada za ajabu ajabu huko kimya kimya. Roho Mtakatifu anakuambia pana tatizo, pana shida, umekuwa sio mwaminifu kwenye ndoa yako, una mchepuko sijui wanaita. Roho Mtakatifu anakuambia pana shida, pana tatizo. Na nataka nikwambie mtazamaji wangu, Yaani Roho Mtakatifu akiendelea kukaa kukwambia wewe umekaidi, akiendelea kukuambia wewe umekaidi, Roho Mtakatifu anakaa kimya. Na akikaa kimya, dhamiri ya mtu yule inakufa. Ndio maana wengine ukimwambia mpendwa, hili jambo ulilokuwa unalifanya halifai, anakuambia mimi sioni shida. Yaani dhamiri yake imeshakufa. Ameshapoteza mawasiliano na Mungu, ameshaharibikiwa, kafa. Hawezi kujizuia tena. Hawezi kujizuia tena. Kwa hiyo kwa kweli ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatushuhudia mahusiano tuliyo nayo na Mungu. Litakuwa sio jambo zuri kama hata wewe unayenitazama ukiambiwa kwa mfano leo sikuombei lakini yakupate, lakini kama leo utaondoka katika mwili huu ufe, unaenda wapi? Halafu mtu haelewi, hana jibu, liko tatizo, hana jibu. Ina maana yeye mwenyewe hajui mahusiano yake na Mungu, kwamba mimi hapa nilipo kwa kweli nimehesabiwa haki, maana naishi kwa haki, nimefutiwa dhambi na makosa yangu, maana Yesu Kristo ameyafuta, sitendi dhambi, sitendi dhambi. Mimi nasema walio katika Kristo Yesu hawatendi dhambi, hawatendi dhambi. Sasa hiyo ni Biblia imezungumza ya Kiswahili, hawatendi dhambi. Biblia ya Kiingereza inasema those born of Christ shall not make sin a habitual practice. Yani hawezi kuzoelea. Lakini ya mtu kuteleza, unaweza ukashangaa umeingia kwenye hasira ghafla, lakini una Roho Mtakatifu utajuta, utajuta, utatubu, Baba nisamehe. Lakini mtu ni mtu wa hasira siku zote, ni mtu wa uzinzi siku zote, ni mtukanaji siku zote, ni mla rushwa siku zote, na anaingia kanisani, mahusiano yake na Mungu yameshaharibika, mpendwa hapo. Roho Mtakatifu tena umuhimu wake, sababu ya pili, anamfundisha Mkristo na kumkumbusha yanayompasa katika wokovu wake. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tuliona huko nyuma, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu Baba, na tukasema anazo sifa za kuwa na nafsi za mwenye nafsi, anazo sifa za mwenye nafsi. Mimi hapa niko nafundisha hivi au nahubiri, vyovyote vile utakavyoona mtazamaji wangu, kwa kuwa nina nafsi. Nafsi yangu ikitoweka siwezi kuyafanya hayo. Roho Mtakatifu naye kwa sababu ni nafsi, naye anafundisha. Kwa hiyo umuhimu wake Roho Mtakatifu katika maisha yetu au maisha yako naye nitazama ni kwamba yeye Roho Mtakatifu anamfundisha Mkristo na kumkumbusha yanayompasa katika wokovu wake. Yohana 14 mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote niliyowaambia. Hayo yalikuwa ni maneno ya Yesu. Yesu akasema, na nilikwambia walisikitika, aliwaambia akasema, kaeni hapa mpaka mtakapovikwa uwezo. Na walisikitika, unakwenda wapi? Sasa lazima niondoke, kwa sababu nisipoondoka haji, hawezi kuja, na anayekuja ni msaidizi. Sasa huyo msaidizi atakapokuja, anasema atampeleka, Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote niliyowaambia. Anatufundisha, Roho Mtakatifu anatufundisha. Hata wewe ni shahidi, unafundishwa na Roho Mtakatifu mengi. Ni heri kwako kama unatii. Anakuambia usifanye hivi, fanya hivi. Una kesi na mtu, hata mahali pengine Yesu alisema mtakapoitwa mabarazani, mahakamani, kwenye mashtaka, msifikiri fikiri mambo ya kusema sijui nitakuwaje, nitafanyaje. Wewe nenda hivyo tu, umemwomba Mungu, pale pale Roho Mtakatifu atakwambia sema hivi, sema hivi, sema hivi. Bila hivyo wewe utasema uongo. Unaona ndio unajiokoa, lakini yeye atakusaidia. Anatufundisha. Anatufundisha. Watumishi wenzangu wanajua tunaposimama kwenda kuhubiri, kufundisha kama hivi ninavyofanya, tunapiga magoti, tunamwomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakwambia hili liko hivi, hili liko hivi, hili liko hivi. Mara nyingi tu hata mimi nimekuwa shahidi kwa kipindi ambacho Mungu amenijalia neema kumtumikia Mungu. Ukiwa madhabahuni Mungu anakuambia kuna hiki ndani ya kanisa, kuna hiki, na unaona ukisema itakuwa hivi hivi. Anatufundisha. Kabla mimi sijaenda kuwafundisha, yeye anifundishe kwanza. Kwa hiyo iko faida ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu kwa sababu anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo anakufundisha na kukukumbusha. Namba tatu, anatuongoza katika njia iliyo sahihi. Sisi hatuwezi, mtazamaji, huwezi kutembea kwa kumpendeza Mungu, utembee katika njia za Mungu kwa usahihi. Lazima tuwezeshwe. Ndio maana Yesu akasema ni msaidizi, ananisaidia. Wewe mtazamaji ni shahidi, ulipokuwa uliokoka, kwa mfano, ulipokuwa unaokoka, uliokoka na wengi, leo hii hawapo, wako wapi? Na wewe na mimi kwa neema tunaendelea katika Yesu. Ni nini? Oh, kwa neema ya huyo huyo msaidizi alitusaidia mpaka sasa tunaendelea. Ulipopita katika jaribu alilolipita yule ambaye amekwisha kumwacha Mungu, Roho Mtakatifu kwa neema yake, na ulimtegemea na ulimjua, ulimwomba, akakusaidia. Kwa hiyo yeye anatuweka katika njia sahihi. Warumi 8:14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu. Ni wana wa Mungu. Maana yake ni nini? Ni watakaompendeza Mungu. Maana yake ni nini? Ni watakaoweza kufanya mapenzi ya Mungu mpaka Mungu ajivunie aseme huyu ni mwana wangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu, huyu. Mungu alikutana na shetani. Shetani ametoka kwa Ayubu. Unajua kuna Mungu anaojivunia. Ingekuwa heri mtazamaji Mungu akujivunie. Seme huyu, huyu. Katika kanisa lenyewe liabudu, Mungu aseme kama alivyosema kwa Ayubu. Mungu anakutana na shetani, anamwambia shetani, umetoka wapi? Shetani anasema nimetoka duniani huko kuzunguka zunguka huko na humo. Mungu anaye mtu anayemwona ni mwana. Anasema lakini nimemwona Ayubu, mtu mwaminifu, mtu mtakatifu, hatendi dhambi, hatendi dhambi. Ina maana yeye anatembea katika njia za Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo tumeshindwa kutembea katika njia za Mungu kwa usahihi au kama inavyompendeza Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo katika maisha yetu, na tulipojazwa Roho Mtakatifu basi tulimzimisha, haendelei tena kuongea na sisi, atupashe habari, atuambie mapenzi ya Mungu, atuambie mambo yale tunayotakiwa kufanya. Unapata biashara, naongea pengine na watazamaji ambao ni wafanya biashara, umepata milioni zako 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, unaona umekaa hujaenda magotini na Roho Mtakatifu akwambie katika biashara hii ulikusudia wewe kuuza matango, acha, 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 fanya 1, 2, 3. Tumepata hasara, umepata hasara, tumepata hasara pendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia sahihi. Mimi sasa ni mchungaji, sio wa muda mrefu, lakini kwa neema ya Mungu ni miaka 17 katika kuchunga. Nimesajili ndoa nyingi, na bahati mbaya baadhi ya hizo zinavunjika miaka miwili mitatu haijapita. Haijapita. Na wakati fulani yule binti anapokuja au yule kijana anapokuja anasema ndio nimepata mchumba, unajaribu kumshauri kwa sababu Roho wa Mungu anaongea na wewe kama mtumishi kwamba pana tatizo hapa, unamwambia nendeni muombe. Haya baba, tutaenda kuomba. Lakini sijui hawaendi tena kuomba ili Roho Mtakatifu awaongoze, aweke kwenye njia sahihi katika yale matarajio wanayotarajia ya kufunga ndoa, sijui hawaendi. Lakini wakati fulani ni huyo huyo nimempata, ni huyo huyo. Basi unashangaa zingine zinavunjika baada ya miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Nini? Alipoona sura ya binti yule akasema hapa sibanduki. Yule naye alipoona akasema hapa sibanduki. Lakini angesema nataka Roho Mtakatifu unisaidie. Haijalishi sura yake ni nzuri, haijalishi amesoma huyo kijana, ana magari na majumba, ana kampuni nzuri, haijalishi, Roho Mtakatifu sema. Roho Mtakatifu angesema hapa mwanangu, hapa, hapa achana napo, nenda hapa, basi angeendelea vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuongoza katika njia sahihi. Nataka kwenda kwa sababu ya muda wangu kwa jambo la mwisho, lakini nitakuja kuanzia hapa nitakapokuwa nimeishia, Mungu akinipa neema wakati ujao. Roho Mtakatifu, faida ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, anatusaidia. Galatia 5:16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Paulo anawaandikia Wagalatia anasema enendeni kwa Roho Mtakatifu, hamtatimiza kamwe tamaa ya mwili. Ndio maana mtazamaji wangu unaweza ukashangaa kama sio wewe, lakini umekuwa shuhuda wa watu wanaanguka anguka, wanashindwa. Kwa sababu nini? Wametawaliwa na mwili.
Kwa hiyo akasema kama mkiishi kwa Roho hamtatimiza tamaa ya miili. Roho Mtakatifu akikujaa, Roho Mtakatifu akikujaa, Roho Mtakatifu akinijaa mimi, Roho Mtakatifu akikujaa wewe, huwezi kuwa mtu wa kutamani. Tunatamani, huwezi kuwa mtu wa kutamani. Siku zingine mimi nilikuwa nimesema basi sidhani kama naweza nikajenga hata nyumba. Sasa nilikuwa naona kipato changu kwa wakati ule, na nikasema niko kazini, tena ile kazi ni mahali ambapo pesa inapita na inapita mikononi mwangu, mimi ni keshia. Lakini nikasema nimeokoka, siwezi kuwa fisadi na mshahara ni mdogo, nitafanyeje? Nitafanyaje? Mungu ni shahidi. Kama nikasema nikiwa niwe mwaminifu kutoa zaka, nikishamaliza hapo hata nauli ilikuwa inanipiga chenga, nikasema basi sitajenga hata kujenga, nitaishia kupanga nyumba. Unaona? Sasa kunakuwa na tofauti hapo, kalikuwa ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya yule Roho Mtakatifu. Lakini una Roho Mtakatifu anakuambia, yani hizo hela zinapita hapa mbele yako, umeziacha hivi hivi, si uchukue, utatubu. Nami nataka nikwambie ninapoenda kumalizia, ndugu yangu mtazamaji, tusijidanganye na kutenda dhambi makusudi tukasema tutatubu. Tusijidanganye. Usijidanganye ukasema ngoja nifanye namna hii nitaenda kutubu kwa sababu kuna nafasi ya kutubu. Hapana. Mungu si hivyo. Si kihivyo kwamba tufanye dhambi makusudi halafu tuseme iko neema ya kutubu. Hapana. Hata wewe kama mtu akisema Bwana mimi nakucharaza makofi hapa kwa sababu najua wewe umeokoka, huwezi kunifanya chochote, utaacha kumfanya chochote kwa masaa amesha kudharau. Kwa hiyo hata Mungu tunakuwa kama tumemdharau, tutende dhambi kwa sababu kuna nafasi ya kwenda kutubu baadaye. Hapana. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu zangu watazamaji, leo nilikuwa naendelea na kipindi kile kile cha Roho Mtakatifu, lakini ni katika kipindi cha hasa misingi. Hili ni somo tu la Roho Mtakatifu, ni katika kipindi cha misingi ya imani ambacho kinarushwa, kinaitwa hewani na Sibuka TV siku ya Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 usiku, lakini kinakuja kurudiwa tena saa 5:30 mpaka saa 6:30. Karibu tuendelee, niko na misingi ya imani. Misingi ya imani ni mingi, lakini leo niko katika somo la Roho Mtakatifu. Mimi ninaitwa Mchungaji Dr. Chubwa Vitusi wa kanisa la EAGT Sinza, na kwa neema ya Mungu ninakiratibu kipindi hicho, na asante kwa kuendelea kufuatana na mimi. Basi naomba nimshukuru Mungu, niombe halafu nitaisha hapo, lakini wiki ijayo uwe tena pamoja na mimi kwa sababu nitaanzia hapa ambapo nimeishia leo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya neema yako. Ulinijalia tena kuwemo Mungu mahali hapa kusimama mbele ya watu wako. Hao ni watu wako walioumbwa kwa sura yako na mfano wako. Umewapa neema kusikia. Baba, hiki walichokisikia naomba kikaumbike ndani ya mioyo yao, ikawe chachu, hamu, kiu, shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu. Baba, asante, katika jina lako takatifu Yesu nimeomba na kuamini kwamba umesikia. Amen.